Kalumuna David na Asmani Juma. Idadi ya kura zilizopigwa zilikuwa kura 218. Idadi ya kura zilizoharibika ni kura 2. Kwa hiyo matokeo yalikuwa kama yafuatavyo. Mgonda Javes alipata kura 41, Asmani Juma alipata kura 51, Kalumuna David alipata kura 53, Makame Asmani alipata kura 72. Kwa hiyo ningependa kumtangaza Makame Alfa Asmani, yeye kuwa ndo mwakilishi wa vijana katika wilaya yetu ya Masasi. Kama yupo, naomba achukue nafasi yake. Nafasi inayofuata ni nafasi iliyopo ni walimu wenye ulemavu. Wagombea walikuwa ni wanne: Ishaka Meta, Isiaka Meta, Magalambula, E. Joseph Chikawe na Leila Kalanje. Idadi ya kura zilikuwa kura 220. Idadi ya kura zilizoharibika ni kura 1. Kwa hiyo matokeo yalikuwa ni kama ifuatavyo. Leila Kalanje alipata kura 15, Ishaka Meta alipata kura 55, Magalambula alipata kura 67, Joseph Chikawe alipata kura 83. Kwa hiyo ningependa kumtangaza Joseph Kikawe ndio yeye mwakilishi wa walimu wenye ulemavu katika wilaya ya Masasi. Nafasi inayofuata ni mwakilishi walimu wanawake wilaya. Hapa idadi ya kura zilizopigwa zilikuwa kura 226, idadi ya kura zilizoharibika hakuna. Wagombea walikuwa ni watano, alikuwa Moza Gwasa, Asha Asupa, Ashami Chibumbaki, Zena Chuma na Jeni Mgunda. Kwa hiyo matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Shami Chibumboka alipata kura 8, Zena Chuma alipata kura 13, Jeni Mgunda alipata kura 3, Asha Asupa alipata kura 68 na Moza Gwasa alipata kura 104. Kwa hiyo ningependa kumtangaza Moza Gwasa kuwa yeye ni mwalimu mwakilishi wa walimu wanawake wilaya ya Masasi. Nafasi inayofuata ni nafasi ya mweka hazina wilaya. Waliogombea walikuwa ni wanne, alikuwa Haji Shimanango, Hanus Masudi, Ali Lugongo na Venance Matimbe. Kura zilizopigwa zilikuwa jumla ya kura 230. Idadi ya kura zilizoharibika ni kura 1. Kwa hiyo matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ali S. Lugongo alipata kura 15, Haji Shimanango alipata kura 38, alafu Hamis Masudi alipata kura 65, alafu Venance Matimbe alipata kura 111. Kwa hiyo ningependa kumtangaza Venance Matimbe yeye kuwa ni mweka hazina CWT wilaya ya Masasi. Nafasi inayofuata ilikuwa ni nafasi ya mwenyekiti wilaya. Wagombea walikuwa 9: Leonard Francis Kisindo Kisindi, Mtikinyalilaka Livaka, Mtikinyanyivaka Mauka, Lazilazi Mkweche, Heri Eli Manzi na Neema Nyange. Kwa hiyo matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Neema Nyange alipata kura 4, Heri Manzi alipata kura 7, alafu Hamis Shakuya alipata kura 3, alafu Jamali Mbulu alipata kura 7, Shaibu Ismail Mohamed alipata kura 11, alafu kuna hiyo alipata kura 17. Mauka alipata kura 17. Alafu alikuja Lazi Mkweche alipata kura 71. Alafu Leonard Francis Kisinga alipata kura 78. Kwa hiyo ningependa kumtangaza Leonard Francis Kisingi yeye kuwa mwenyekiti wa wilaya ya Masasi CWT, na upande wa kura zilizopigwa zilikuwa kura 231, hakuna kura hata moja iliyoharibika. Sabiti tumetangaza alipata kura 33. Sasa kwa hali hiyo, kabla sijamkaribisha na kabla hajajiuzuru mwenyekiti aliyekuwepo na kukaribisha mwenyekiti aliyochaguliwa, nilikuwa na ombi moja, nilikuwa namuomba mwenyekiti aliyemaliza muda wake kwa niaba ya wagombea wote atoe neno.
Hili neno tulifanyie kazi kwa vitendo. Tusiwe tunasema mshikamano daima ndio ukombozi wetu, tukawa tunashindwa kulitekeleza hili vitendo. Jamani, tulikuwa kwenye uchaguzi. Tunapokuwa kwenye uchaguzi mengi yanaongelewa, mengi tunatamkiana, lakini hapa tunapoongea ni kwamba uchaguzi umeisha. Kwa hiyo ina maana kama kuna maneno fulani tuliambiana ya kuudhiana, ni muda wa kuyazika yale maneno na sasa kutekeleza hii kauli mbiu yetu ambayo tunasema mshikamano daima ndio ukombozi wetu. Uongozi wa wilaya umeshapatikana na huo ndio uongozi uliopo. Wakati tukiwa kampeni makundi yalikuwa mengi sana, lakini sasa ni muda mwafaka wa kuvunja makundi yetu na kusimama katika kauli mbiu yetu ambayo tunasema mshikamano daima na ndio ukombozi wetu, tukiwa tunamuunga mkono kiongozi wetu wa chama kwa sasa ambaye ni Mwalimu Leonard Kisingi. Anahitaji ushirikiano wetu. Wale wenzangu na mimi ambao mwanzo tulikuwa madarakani na sasa tuko nje, pale watapokuwa wanahitaji ushauri tusishindwe kuwashauri. Na mlioko madarakani, kama kuna jambo lolote ambalo mtahitaji kuomba ushauri kutoka kwa viongozi waliotoka, milango iko wazi. Kwa hiyo machache mimi niseme kwamba niwatakieni kila la heri katika kukiongoza chama cha walimu wilaya ya Masasi. Bahati nzuri ni kwamba milango ya mwanga imeshafunguliwa. Kwa hiyo sasa ni muda mwafaka kwa uongozi uliopo wa wilaya kuendelea katika sera ya maendeleo kwa niaba ya walimu wetu wa wilaya ya Masasi. Asanteni sana.
Mchakato wa uchaguzi umeenda vizuri. Tunajua kwamba mchakato wowote wa uchaguzi unapotokea kunakuwa na mambo mengi ambayo yanafanyika, lakini sisi tunashukuru kwa sababu leo hii tumeweza kufanya uchaguzi wetu kwa amani na utulivu. Wanachama wamekuwa waelewa, lakini uongozi wa mkoa umesimamia vizuri huu uchaguzi umeenda kwa amani na wajumbe wa kamati tendaji wamepatikana. Matarajio yetu ni kwamba sisi wa kamati tendaji ambayo tumeingia tutajitahidi kuunganisha walimu wote wa Masasi ili tuweze kufikia malengo yetu. Malengo ya msingi ni kuhakikisha kwamba maslahi yetu yanapewa kipaumbele. Kwa hiyo tutajitahidi kuwafikia wanachama wote na kukaa nao na kuandaa mikakati mbalimbali ya kuweza kutusaidia sisi kwa miaka hii mitano yani mwaka 2025 mpaka 2030. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Moza Gwasa, ni mwalimu wa darasani katika shule ya msingi Mwenge Mtapika, kata ya Mwenge Mtapika. Katika mkutano huo nilikuwa mgombea wa nafasi ya uwakilishi wa wanawake wilaya Masasi uliomalizika hii jioni. Uchaguzi huu nimeweza kubahatika kupata ushindi wa kura 104. Niwashukuru wajumbe wote kwa kunipa hizo kura. Si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na upendo wa wajumbe kwangu. Niwashukuru sana. Lakini vile vile tulichagua mwenyekiti, hazina na wajumbe wa kamati tendaji. Tunashukuru tumepata mwenyekiti. Tunaanza safari mpya, safari ya maendeleo, safari yenye heri. Niombe tu mwenyekiti aungane na kamati yake katika kuleta maendeleo katika chama na kusimamia misingi bora ya chama. Hii itawafanya wanachama kuwa na imani na chama chao.
Kwa jina naitwa Mariam Kishosha Alfonsi, natoka shule ya msingi Nakalala, kata ya Makong'onda. Kwa kweli, kwa upande wangu kwenye uchaguzi sijaona upendeleo wa aina yoyote. Kila mgombea alikuwa na haki sawa na alipewa nafasi ya kujieleza na kutoa sera zake ambazo alikuwa nazo. Lakini kuhusiana na viongozi wetu, mimi napenda kuwapongeza wagombea wote kwa kusubutu kuwania nafasi mbalimbali katika chama chetu, na tunaamini wote walikuwa wanafaa, lakini penye uchaguzi lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo mimi niwapongeze, na wale walioshinda tunaamini watatimiza ahadi zao zile ambazo waliotueleza pale, na chama chetu kitakuwa kizuri. Kikubwa tuwapongeze na tunatarajia mafanikio zaidi katika chama chetu. Asante.
Kwa majina naitwa Mwalimu Onesmo Makwembe, ni katibu wa Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Mtwara. Katika zoezi lililofanyika hapa Masasi, nilikuwa ni msimamizi wa uchaguzi kama mlivyokuwa mmeona. Kwa ujumla kwamba uchaguzi umeenda vizuri, na hata nilivyokuwa nimeongea na baadhi ya wagombea na wapiga kura, nao wamekiri kwamba zoezi limesimamiwa kwa ustadi wa hali ya juu na hakuna lawama yoyote kwa wagombea na hata kwa wapiga kura. Kwa hiyo nami binafsi kwa niaba ya kamati ya uendeshaji mkoa ambaye nazunguka nayo mkoa mzima, tukiwa hapa Masasi, tunapenda kuwapongeza wajumbe wote wa mkutano, kamati ya utendaji iliyopita, pamoja na wengine wote wageni waalikwa kama vile nyewe waandishi wa habari, watu wa usalama, watu kule wa TAKUKURU. Kwa hiyo zoezi limeenda kwa hali ya amani na utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo binafsi nawashukuru sana vile vile watu wa Masasi.